Mungu ni mwema kila wakati. Tunawaza kanisa, tunajifunza kitu kimoja. Inawezekana hii sehemu ya hotuba kwa makanisa tutaifuta, yaani ni sehemu ambayo kila mara inatuletea shida. Tutaanza vizuri, lakini kwenye hotuba hivi mambo yanakuwa mengine. Hapo sasa kanisa tutakaa chini, hotuba yake nini, tunakuambia sio kunawa maji, utasema hayo. Kwani mnajua tunapokusanyika pamoja na tukiomba amani kwenye ibada zetu, sherti tuanze vizuri na tumalize vizuri. Kristo Mungu ni mwema kila wakati. Karibu kijiji.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa upande wa kijiji tuseme ya kwamba tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wababa, kwa wamama, kwa majirani, familia, ndugu na jamaa, bila kusahau rafiki wa marehemu ambao ni wanafunzi. Tumsifu Yesu Kristo. Shukrani zetu ni za nini? Kwa kuja kutuunga mkono kwa hiki kilichotusibu hapa cha kuweza kumpoteza kijana wetu Maurice ghafla. Mtu alikuwa na wenzake hapo uwanjani Ijumaa jioni, wanacheza kama watoto, wanatania na mengine, anakuja kulala, familia haina taarifa ya kwamba kuna shida, mpaka mama yake anakuja kumgonga ampe simu saa 11, mtu hapokei sauti inayomgonga wala kufungua, wanaprese mlango kukuta mtu hayupo. Inasikitisha, inasikitisha kwa kweli. Bila nyinyi kufika hapa, kanisa kufika hapa na wengine, kwa kweli nafikiri ya kwamba hali yetu isingekuwa nzuri. Vijana kwa kweli tuna roho za majonzi na simanzi, kwa sababu tukio kama hili ni la pili kwa mwezi huu mmoja, baada ya wiki mbili zilizopita, tena kwenye familia hii hii moja. Haya, nashukuru sana kwa mwenyewe ametufundisha neno hapa. Alisema ya kwamba ujue ya kwamba ulivyo navyo wewe hauna hatimiliki yake. Hata miili yetu sisi hatuna hatimiliki. Yuko mbinguni mwenye hatimiliki. Tukubali tukatae, wako wengine wanajifanya kwamba wana hatimiliki za wengine, za maisha ya wengine, lakini ujue ya kwamba hata na wewe hauna hatimiliki yako. Haleluya. Alafu nikakumbuka mzee mmoja alisema ya kwamba Juere mfungaji mzuri, si anashangiliwaga na watu wote. Sasa mbona wewe unajifichaka tukikuita au mlokishitwa au ushangilie wafunga goli? Kwa nini unafichama? Tumsifu Yesu Kristo. Haya, ujue ya kwamba na wewe kuna mwenye hatimiliki yako ambaye atakushughulikia siku nyingine. Kwa hiyo tuishie hapo. Napenda kumwalika kiongozi kama ana neno la kusema. Karibu Jason.
Kaitawele malelo malelo longe. Mimi upande wangu sina mengi sana ya kusema, lakini kwanza ni shukuru kwa hotuba ya familia, pia ni shukuru hata hotuba ya kiongozi wa kijiji ambayo ametoka kufasiria kwa wanajamii wote wenye kuwa mbele leo. Lakini sisi kama viongozi, jamani, tuseme kweli na tuambiane yaliyo kweli. Hotuba ya familia ni nzuri sana. Nyie mnafikiri familia inaweza ikasimama hapa ikasema fulani ndio ameua mtu? Haiwezi ikasema hivyo. Lakini kile kitu kama kiko ndani ya mioyo yao, wenyewe watakifanyia kazi ni wenyewe, sio kila mtu ajue kwamba kumefanyika hiki.
Ni kuhusu ndugu zetu walioenda huko. Ni vijana wetu, ni baba zetu, ni kaka zetu, ni wadogo zetu. Na mimi nilipokomaa, tulikomaa kwenye shughuli tunapokuwa hatukuenda shule, tulikuwa tunaenda baharini. Huko baharini ni kwenda kusoroza. Lakini kuna misali moja ilikuwa inasemwa hivi: kama mtumbu wako haukuingia mumai na haikuua, je, watu watakuja kusoroza pale kumtumbu yako? Batazunguka hivi twachota solole na haukuvua. Bole bwayaka ibuki solole. Ukasirike, ufurahi, lakini lazima tukuombe kwa sababu wewe ndio umepata. Lakini sasa inakuwa wamoja kama kero kwamba unapomwambia bwana tumefiwa huku, au wenzake wanamwambia huko, bwana sisi huku tuna shida tumefiwa, kuliko useme hata sijapata, sijapokea. Mwabio eta watu wa Afrika. Mungu alivyo ajabu, haujameza mate, kile kitu kinaanguka mwako. Sasa je, wengine wakusaidie? Wengine njoo watowe, na wewe ulisema watu wa Afrika kicho franga chikio oya, oya, o, chikio ita i. Sasa kama wewe umefiwa, sasa wanani watowe? Na wewe ulijibu kitu kama hicho. Kwa hiyo napenda tu kutoa hamasa kwa wababa, kwa wamama ambao bado tuko huku na tuna wandugu na watoto na majirani, shangazi waliotoka mkae. Tunapokuomba mchango, tunaomba kwa ajili ya shida, saidia shida iliko kule kwenye ulitoka, kwa sababu na wewe kesho utapata shida kwenye familia yako huku, wengine nao watafanya nini? Watasaidia. Tumsifu Yesu Kristo.